Kama nilivyosema, mwezi wa mfungo sita si sahihi ukaondoka bila kumtaja Habibullah alayhi salatu wassalam. Sio sahihi bila kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio sahihi. Hakuna kiumbe bora duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna jina tamu duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna mwanadamu mwema bora mtukufu aziz kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuwa uwavyo, kuwa uwavyo, uwe na heshima yako, uwe na kiki dunia nzima, huwezi kumfikia Rasulullah alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Rasulullah, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ama wa ali Muhammad, Allah anakuswalia mara 10. Aya, wewe mtaje mchezaji wako wa Man U au Liverpool, mtaje mchezaji wako wa Simba au Yanga. Sana unaingiza harufu ya panya tu kinywani, unakuwa kama umekula panya. Mtaje Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana huwa napenda kuwashauri watu, siku yoyote Mungu amekujalia umepata mtoto wa kiume, tafadhali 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 anza na Muhammad. Jina zuri sana, sio Mudi au Muhammadi au Muhammad, Muhammad alayhi salam. Na ukienda kule NIDA waambie watu wa Rita, vizazi na vifo, mwanangu anaitwa Muhammad, waandikie, wasije wakaandika Muhammad. Our prophet, mtume wetu sio Muhammad, ni Muhammad. Na jina la mtume ili ulitaje lazima uweke asali samli hapa. Hivi Sheikh Habibi huwezi kulitaja, wasema Muhammad, Muhammad, sio Muhammad, sema Muhammad alayhi salam. Angalia linavyoteleza Muhammad. Hayo majina mengine yatakuja, ukitaka kumwita Mwamisa, Kandoro, Hamisi, Rashidi, Cha usiku, Havijawa, Mwayaunga, Havintishi, sawa. Lakini jina zuri la kiume kabla ya mitume wote ni nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ukiwa na Muhammad alafu mle ndani ikawa kuna majina ya masahaba tu wa kiume na wa kike, raha tupu. Sikatazi umwite Mwayaunga, sawa, Mwajuma, Mwanaisha, Masiti, sikatazi, lakini anza na jina gani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo ndio, baada ya hapo watafute masahaba. Ndugu zangu, niwaambieni, mimi napenda nijulikane msimamo wangu. Wallahi ninasema, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, Allah awe shahidi. Wallahi ukimtukana mtume, ukamchezea mtume, kama nikikupatia timing na kuondoa, wallahi na apa. Huwezi kumtukana Rasulullah, tupo hai. Ukimtukana mtume wa Mwenyezi Mungu live, ukaonywa hukusikia, watu wanakufanyia usiku, lazima wakuondoe. Na kama utaona kama haya nimesema labda nahamasisha mtu kuua, shauri zako. Hawezi kutukanwa Habibullah tukakaa kimya. Bana, acha, ifai. Hivi kuna mtu anaweza akamthubutu kumtukana rais? Na ukikamatwa hata Google akiulizwa jamaa yuko wapi, Google atakwambia mimi mwenyewe sijui. Si ndio? Kuna watu wamepotea mpaka sasa hivi hawajulikani, akhera hawapo na duniani hawapo. Ni kweli si kweli? Waliwataja watu tu. Je, Muhammad alayhi salatu wassalam, niwaelezeni kisa kimoja au viwili nimalize. Siku moja Mtume anasema, hadithun sahih, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe nalijua Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Mtume akipita tu pale hajapewa utume, salamu alayka ya Rasulallah, jiwe hilo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tumeelewana ndugu zangu? Siku moja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Leo kesho nenda Maka. Ukienda Maka kautafute msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara ule unaitwa msikiti mti. Kwa nini? Hadithun sahih.
Siku moja Mtume ana huzuni sana, yupo pale, akateremka Jibril akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, mali araka hazina, mbona unaonekana una simanzi simanzi, vipi? Akamwambia, haula, hawa jamaa hawataki kuniamini, hawa watu wa Makka kwamba mimi ni mtume, wanadhani haya ni yangu. Jibril akamwambia, ala uriaka aya, nisikuonyeshe dalili kwamba wewe ni mtume, kwamba unayosema sio yako. Akaambia, ud'u tilka shajara. Mtume alikuwa amekaa kama hapa, akaambia ud'u tilka shajara, uite ule mti pale, kama pale kwenye nyumba. Mtume akaambia, ayatuha shajara, wewe mti, taali, njoo. Faktalaat shajara, mti ukang'oka, bijudhuriha wa uruqiha, ukang'oka na mizizi na matawi. Ulipofika mbele ya Rasulullah, mti ukasimama. Mti akaambia, ayatuha shajara man ana, mimi ni nani? Mti ukasema anta Rasulullah. Mti ukasema anta Rasulullah. Halafu ukasema mti, wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ule mti ukarudi pale ulipokuwa. Na wallahi nikwambieni, pana msikiti umejengwa pale. Wallahi upo msikiti, upo msikiti. Unaona? Jamaa kaweka mzigo hapa. Unasikia? Upo msikiti, mimi nitakupeleka. Sioni mimi fahari, sio kwenda wapi dunia gani, sio kwenda wapi dunia gani. Mimi katika moja ya fahari zangu, wallahi naapa mara tatu, Alhabib, nimeshaingia nyumbani alikozaliwa Mtume mara tatu.